Hello everybody, ni mimi tena kwa mara nyingine, kwa mara nyingine tena. Hamjambo, lakini mwajisikiaje kidogo leo? Hali zenu zikoje? Mwajisikia fiti ama mwajisikia fiti? Jamani, nawaambiaje wanawake, kila siku nawaambia self confidence, self confidence. Jamani, usingoje kupendwa, jipende wewe mwenyewe mwanzo kabla mtu hajakupenda. Akutaka ya kupenda, kutaka asikupende, si lazima akupende. Akupendea nini? Akufaidisha na nini? Akupa lipi la maana? Kama hakupendi achana naye. Jipende mwenyewe mwanamke, utakuwa na raha. Jipende mwenyewe bila hata shilingi, raha itakujaa moyoni. Lakini ukisema sijui oh, nangoja nipendwe, boyfriend hanipendi, hana time na mimi, jipe time mwenyewe mwanamke, ndo utalani kujiappreciate. Mwanamume akwambia oh, mimi I only like light skin, bibie unjitoe katekateka, wenda tafuta mikorogo, umbakia mapako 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 mapako, kunani? Bibie jipende, mwambie kama hii huo usi wangu haukutui, katafute kwingine, katafute kwingine aliozaliwa na mamake na babake mweupe. Lakini kama mimi sijishtui mishipa, sijisisimui mishipa kwenda kutafuta mikorogo kujipaka sababu ya mwanamume, sababu ya wanaume. Kwa kuwa wanaume huko mahadharani mawapi mawapi kwenye magathering wakiona light skin wababaika. Mimi mweusi hutonibabaikia. Babu we, wazungu watoka watokako waja kuota jua Kenya kuwa na rangi zetu. Wazungu wenda kujidunga sindano kuwa na rangi zetu. Jamanini, sisi tuenda kujidunga sindano kwa weupe. Tujifikirieni, black is king, black is queen. Mimi si mweupe, mi ni kamera huwa zanitoa mweupe. Ukiniona live live si mweupe hivi, kamera zanitoa mweupe. Sipendi mwanzo, sipendi. Mimi ni brown mwenyewe, chocolate chocolate. Ukiangalia si chocolate, si karameli, si nini, mocha, yaitwa mocha. Yani niko hapa pale hapa pale, sijui kama wanaelewa. Niko tan, kala yangu iko tan. Ah, baba sikukutuma, sikukutuma. Bahati anipenda anipenda hivyo hivyo, na kipara na nini, nikifanya kipara, nikifanya nini, nikifanya nini, anipenda hivyo hivyo. Hata kama atatongoza uko nje, hata kama ataangalia shauri zake, sijali. Almuhimu warudi hapa, ende endako, almuhimu warudi hapa. Jamani, ni wanawake tujipendeni. Mwanamume asikwambie oh, wanaume siku hizi wapenda matako makubwa, basi ukajidunge sindano tako lianguke mpaka chini magotini. Kunani matako makubwa yana kazi, matako makubwa yanuka, matako makubwa yanuka, yani tukaneni yanuka. Matako makubwa yana mabonde mabonde, kunani mabonde hayo? Kwani twapanda milima ama ni Tsavo Road? Matako makubwa yana mabonde kama Tsavo Road. Hata Tsavo Road siku hizi kidogo Uhuru ameinyorosha iko sawa, lakini matako makubwa yana balaa jamani. Hawa wanaume wenye kupenda matako makubwa waambieni mwanzo wao wakajidunge sindano wawe na matako makubwa. Una tako kubwa hata mavi ujioshi vizuri, hauna hata time. Tako kubwa lile ukilala usiku ukiamka lanuka, lanuka ite. Tako kubwa lina mabonde mabonde. Tako kubwa saa zingine hushuka, likizidi sana hayo masindano watu enda kujitia yashuka chini. Tako lawa kama sijui nini, pumbu la manki liko huko chini la rewa rewa. Kunani dada? Kama wanaume hawezi kuappreciate wanawake vile tulivyo, matiti ya kushuka chini, tumenyonyesha watoto, tumenyonyesha watu wazima, tuyafanyeje? Tuyaeke ngazi yasimame? Sina time hiyo. Kama mtanipenda munipende nilivyo, munipende nilivyo. Sina tako kubwa, titi limeanguka, sina nyele sahihi. Kwa hivyo hamtonipenda, mutanipenda hivyo hivyo. Ha! Halo jamanini, leo ninakuja na moto na moto na moto. Nasikia naitwa Mbea. Naitwa Mbea kivipi? Ati WhatsApp status. Sabrina kila ukiposti kitu asha status, asha ewe. Hold. Maneno yamekuwa mingi sana. Hold. Oh, Sabrina ukiposti status asha view. Sabrina ukiposti kitu asha view. Sasa nifanyeje? Nifanyeje? Mwambie na wale wawekea hayo mambo ya status kwenye WhatsApp ayatoe basi, kama hamtaki kuya view, hamtaki to view. Kama hamtaki to view status yatoeni. Si lazima to view. Mwanzo musipost. Kama mmoja wa Sabrina ni mbea ata view, musipost.
Mwapostia nini? Mwamwekea nani? Si mwatuwekea sisi tujibambe, tuangalie maisha yenu hayo ya kirongo na ukweli. Ama mwafanyaje? Tuko hapa kuwapa audience, tutafanyaje? Mimi na view. Baba, kama nina namba yako na kuview. Na la pili tena, mwanzo afadhali nitaje namba niyakumbuke. Wacha namba yako, kama niko na namba yako, expect video zangu nitakutumia. Kama hutaki video zangu zikufikie baba, block. Block. Maanake kama nina namba yako, video utaipata. Upende usipende, video utaipata. Nitakutumia video. Na ukiview status yangu, sina babaiko wala sitokuita mbea ndugu yangu. Kuna wengine hata sina namba zao, najua wana view status zangu vile mimi siwezi kuwaona kama wana view status zangu. Sina babaiko, view na post ndo munione. Mtaniona wapi? Kwani mimi naonekana tu hivi hivi? Ni haba mkaletewa hizo status na hizo Instagram mpate kutuona, hatuonekani maanake hivi hivi sisi. Hii najua watu watakereka. Mukereke mliponitambea wa status. Mlikuwa hamjui mimi ni mbea kweli. Jamani, ni zile status mimi nikiziona kabla nilale, huwa nikitafuta usingizi naingia kwenye zile status. Naziacha zijivyo. Mwenye kuweka dua, mwenye kuweka tarabu, mwenye kuweka nini, mwenye kuweka nini. Yaani jiplay tu, na ukitahamaki huwa na view status yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. How much time do you think I have? Huwa natafuta usingizi. Sana sana huwa natafuta usingizi, ndio huwa naiwacha tu ina play, ina play, ina play. Lakini kama si usingizi kutafutwa, hata huwa singeview. Singeview. Alafu la pili, tuna wifi. Kwa nini tusiview status? Kama nyinyi muview status ya Sabrina ya kwanza na ya mwisho, hizi za katikati zote mnziruka kisa mbando la shilingi 20, babu mtapasuka mikundu. Msipasuke mikundu kwa sababu ya status. Wengine tuna wifi, umbea waturuhusu. Wataka kufanya umbea na bando la shilingi 20? Utaezapi? Utapata wapi? Umbea bundle 20 from where? Ha, utajua Safaricom si ya babu yako ama babako. Ha? Naambiwa mbea status, mbea status. Nafanyaje kisa na view status? Musipost status kama hamtaki to view, don't post. Why are you posting? Sisi tutapost, nyinyi viewini, nyinyi si wambea, viewini. Lakini alafu kitu kingine nataka kusema, chenye na post kwenye status zangu ni mambo yangu, ni maisha yangu, ni akili yangu tu. Saa ingine huwa nimekaa nafikiria tu, wacha leo ni post tu sad things. I post sad things. Na wapostia mambo ya ngono, saa zingine hata huwa hamuelewi captions zingine za ngono huwa hamuzielewi. Maanake najua kizungu is a problem. Nyinyi mnajua tu zile mambo za break up ndo mnaelewa. One thing I need to clarify, by the way, hiyo ni by the way. Nimekuwa nikitweet alafu nachukua Twitter zangu naziweka kwa status, basi kila mtu, are you okay? Are you okay? Yes, I am very okay. My marriage is very okay. We are going strong. We just had our anniversary. We are going strong. I am very, very okay. Wale ambao walikuwa wamengojea tu tukosane, wanitongoze, hamna la kunipa. Mtanipa nini? Hamna la kunipa. Mtanifanyia nini? Mimi naja na mzigo, I come with a baggage. Mimi simdanganyi mwanamume. Mwanamume gani ataniweza mimi? Kwa nini nimekuwa single miaka yote hiyo? Mwanamume gani ataniweza mimi? I come with a baggage, my friend. I am a real woman. Naja na mizigo. Utaniweza? Utaniweza? Maona, oh, Sabrina asha break up. Ngoja turushe mistari. Ya kwenu yanawashinda. Anyway, ninachotaka kuambia, musifate sana haya mambo tunaposti posti humu ndani. Msiafate sana. Unajua, si kwamba tunaposti kitu that is what we are going through. We are not going through that. Tumeposti tu ndo ili watu wakumbuke kwamba hivi na hivi ndo kunaendanga. Lakini si kwamba mtu akiposti kitu basi ndo hivyo. Ah, kesho nitajiposti picha yangu niandike RIP. Mtatuma michango? Ama mtatuma what happened? Manake ndo lenu kubwa.
Binadamu lao kubwa kwenye wakishaona umbea kama huo, what happened, ndo wapate tango la kwenda kusema lingine, la kwenda kusema jipya, waende wakalisema. Ndo lenu binadamu, si kwamba ni siri, no, si siri. Mtu akiona status, basi muone mwenzako mtu status ni mgonjwa. Haya sawa, nime break up, jamani, nitumieni michango, mtanitumia? Nisaidieni, sina pa kwenda, sina kula na mwanangu na wanangu, mtanitumia? Helicopter hiyo imekuja kunitukua riri. Mpo mtaniweza mimi naja kutukuliwa na helicopter? Mwalisikia la pizza huko jamanini. Haya sawa, nina post, niko kwenye heartbreak, mtanisaidiaje? Mtanisaidiaje? Mtakuja kunipa mapenzi ama mtanipa nini? Mnalipi la kunipa ama mtanisaidiaje? Yani ile kuniuliza what happened, mtanisaidiaje? Nakata nywele mwenyewe kwa starehe zangu. What happened? Are you going through something? Are you depressed? Depression magonjwa ya kizungu, mi siyaamini. Mi nikiona shida zimenizonga napanda mswala na mswali ya Mungu wangu, napanda kitanda na lala. Shida zikinisonga sana kooni, zikinishika koo shida zangu, sisemi nina depression, naziweza kuzinunua dawa za depression mimi? Mkiniangalia mimi naweza kununua dawa za depression? Mwafrika mimi maskini mimi. Afrika tuacheni magonjwa mengine, rudini kwa Mungu. Shida zimekuzonga kidogo, umekwenda tafuta maloni, umekwenda kufanya hivi, umekwenda kufanya hivi, imekuwa oh I am depressed. Umekwenda kuiba bwana wa watu, bwana wa watu amerudi kwake, oh I am depressed. Depressed for who? Weza afford dawa za depression wewe? Mwa fulani, hali yako hali yangu. Dawa za depression tuweza kuziafford sisi? Depression yetu kubwa, therapist wetu mkubwa Mungu tu. Mpande mswalani uswali, haya fikra zishakupungua, panda kitanda ulale bibie, kesho shida zako zikuamshe ukatafute pesa. Utafanyaje? Una lipi lingine la kulifanya? Kuna lipi lingine? Haya depression, haya nifanyeje sasa? Nkajiue ama nkakate nyele eh? Nakata nyele mimi ni fashion, nyele zangu ziko nazieka. Sitaki kuuza. By the way, sitaki kuuza nyele, sitaki kupatia mtu nyele zangu. Naogopa kwenda kurogwa, sitaki kwenda kurogwa. Sitaki nyele zangu mara kesho zinitupwa kwenye shimo la choo. Naona niliona mawigi mimi wakitupwa kwenye shimo la choo. Wafikiria yule mhindi mwenye lile wigi huko aliko, roho haikumdunda pa lile wigi lilipotupwa kwenye mikojo likakojolewa. We sitaki. Niacheni, niacheni mwenyewe napumzika, nakata nyele, nifanye nini? It is my life, you know. Si kwamba ati kesho tutapost mengine, kesho nitapost mengine, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Angalieni, don't pretend like you people care, ama watu msidanganywe, au watu wenye kuwa inquire after you post something. Don't be bothered by them. They don't really care. They just want to daku. They want to know udaku. That is all they want. Hakuna lingine. Watakusaidia na nini? Watakusaidia na nini? Na kama mtu huniamini, haya posti basi, nataka mchango, nataka kusaidiwa, nafungiwa nyumba. Uone ni watu wangapi watakusaidia katika contact list yako yote. Yani me, in all my contact list, I have no one I can call. No one. Watu ambao mimi naweza kuwa call hawako hata kwa contact list yangu, namba zao ziko hapa. Imagine. So binadamu lazima tuelewe hii social media tumeletewa. Sometimes I need to scribble something. I will scribble on my Twitter, I will scribble on my Facebook, I will scribble on my Instagram kwenye caption ama anywhere. Mimi ni mtu napenda kuongea. Mimi I am someone, I'm writing a book. Right now I'm writing a book. And I've told you guys before, I'm writing a book. Mimi ni mtu naweza kaa tu hivi, issue ni kujia tu kwa kichwa like shit, I need to talk about this. Ah, wacha ni scribble tu. Ta, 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 ta. Sometimes nimeona meme, nimeona mtu amepost meme, nimeiba hapo ka saying, nimekaandika kwa Twitter, nishaambiwa niko heartbroken. For those who know me, have you ever seen me heartbroken? I wish I had a heart to break. I wish my heart could break, or I wish I even had that heart yenye watu hubreakiwa. I don't got time for that.
Ukiamua kwenda, enda, mwingine atakuja. When one door closes, two windows open. Heartbreak for who? Depression for who? So guys, ndo hivyo. Alafu another thing I saw on Facebook, kuna hii dunia jamani, tunapokwenda tujifikirieni, tujiangalieni, tujikumbukeni. Nimeona video, hata I shared it on my Facebook video, kitoto cha kisichana kimechukua simu, yale mambo alikuwa anajirekodi akifanya. Mimi sijawahi, kuanzia miaka yangu yote niwe na simu, sijawahi shika simu yangu nikajirekodi kitu kama hicho. Miaka yangu ya kuwa na simu yote, hakuna siku nishawahi shika simu yangu nikafanya chenye huyu mtoto alikuwa anafanya, mtoto wa miaka 6 7. Jamani, ni wazazi, tujilaumuni sisi wenyewe. Let us blame ourselves. These kids tusiwa blame sana. Kwa nini unachukua simu unampatia mtoto, unamkabidhi mtoto wako simu? Hii dunia sio, dunia sio. Dunia watu, people right now are trying to groom our kids for pedophilia. Pedophilia, watu waone tu it's okay mtu mkubwa akiwa na katoto kadogo ama akimshika mtoto mdogo. Angalia my friend, tumekubali hizo zote mumetuletea, tumezikubali, but kuna mambo mengine hatuwezi kubali. Mimi kama mimi siwezi kubali. Jamani, ni watoto, simu no, internet no. Internet waangalie shule, wakimaliza shule basi wakirudi nyumbani. Hata hizo cartoon, TV nini nini, wasimamieni. Wasimamieni watoto. Unajua, monitor your kids very closely to an extent hawana freedom vile. Ukiona kitu ni mbaya kwa TV nini nini, just change it. You know, wampatia mtoto, maybe hujamnunulia yule mtoto simu, ni simu yako. Simu yako wewe kama mzazi, pengine uliingia hapo kwenye site ya Kapono, alafu ukasahau kufuta hiyo site, ama hiyo site iko kwenye history. Mtoto ameingia, ame browse browse kidogo kidogo, amepatana na hiyo site kwa simu yako, ameanza kuangalia, ameona oh, kumbe mtu anafanya hivi, mtu anafanya hivi, mtu anafanya hivi. You know, we might take it very lightly. Tutakuja piga watoto wetu tuwaumize, tuwaue, but makosa ni yetu. Mtoto wewe mamako, mi nataka kuuliza people my age or older than me. Let me talk to the 28-year-olds, wale maparents wa 28 years, maparents, hata maparents wa 25, 28, mpaka hao wengine huko juu. Wazazi wenu waliwabaia simu? Mlinunuliwa simu na wazazi wenu mkiwa primary school ama what happened? Kwa nini wewe ujifanye sasa wewe ni mzungu sana umnunulie mtoto wako simu? Ama uchukue simu yako. Mimi mtoto wangu ashikangi simu yangu. Akishika simu yangu ni kumpigia babake, ampigie babake anirudishe simu yangu in front of my face. Lakini story ya kuingia sijui kubrowse what, kubrowse what, YouTube is fucked up, everything is fucked up. You know why? They are grooming our kids because now they want to legalize trans age. Guys, stay woke. I always tell people, stay woke. Fanyeni research, ingeni Google, search what is trans age wanataka kutuletea. Wametuletea magorogoro mingi, wametuletea ati sijui mtu akiwa hajielewi ni mwanamume ni mwanamke is okay, is a queer. Mtu mwanamume akitaka kuwa mwanamke is a trans, sijui ni sawa, tumekubali. Lakini mengine hatuwezi kubali. And it is upon us, we have to stay woke. We have to stay woke. We have to know exactly what we are doing. We have to know how to control our kids. You know, we have to monitor our kids very closely. Hii dunia pale inapokwenda haiendi mahali pazuri jamanini. Mukifikiria, mukiangalia, hii dunia haiendi mahali pazuri kabisa. So let us stay woke, eh? Don't beat your kid kwa sababu umempata akifanya upumbavu. Why? Aliona wapi? Kama hakukuona wewe mzazi ukiyafanya, basi kuna kitu huwa wampa access to pahali ambapo ataona.
Kama ni simu, kama ni TV, kama ni nini, kama nini. Me, my kids, hata hiyo TV, they don't watch a TV if I'm not there. Kwa sababu I need mwanzo cartoon za YouTube. I have to be there. I have to be there. Cartoon zingine zozote I have to be there. Unless niwe hapo na wao ni fall asleep. Otherwise you don't touch my TV in my house. Kwa sababu hati utamwekea mtoto sijui child lock sijui nini nini. Wao na wazimu. Watoto wa siku hizi wawekewa child lock. Ukiangalia hivi watoto wa siku hizi wawekewa child lock. People say I'm a dictator in my house. Well, yes, I am. 'Cause I'm fucking woke. I'm scared of this world. Naogopa hii dunia. Naogopa all of a sudden watoto wanaangalia cartoon, wanaangalia program imekatwa katikati, imewekwa porno. They can do that shit to our kids. You have to be there kila saa, monitor them. You know? Si ati kisha kesho unakuja kumpiga mtoto kwa sababu amefanya kitu ambayo ameona. Unajua mtoto 7 years hawezi jua namna ataweka doggy style alafu paka kulegeze na macho. That kid was doing very weird things on the phone, alafu anajirecord. Ameona wapi? So guys, please let us stay woke. Let us know what we are doing, how we are raising our kids. Be dictators. Sisi ni Waafrika, sisi tumekuwa na viboko. Kwa nini watoto wetu wasikuwe kama sisi? Tungekuwa na young generation poa sana, tusingekuwa na hivi young generation hapa vinatuimbia kutiana, kutombana, sijui kukula drugs, kufanya nini. Mbona wale wazee wa kitambo wenye walikuwa wanaimba, mbona walikuwa waimbi kutiana, kudrugs, kunini? Ni hivi vijinga vya sahii kwa sababu ya venye vinalelewa ati modern, we are growing with time. Growing with time for who? I am an African. Zile viboko nilikula, my friend, watoto wangu watakula. I don't care ni mbele ya nani, ni nani ako hapo. Na nataka mtu aniambie siku ati unachapa mtoto. My friend, nitakuweka mawe ingine, nitakupura mawe nikumalize. Usiingilie. Wewe mlee mtoto wako kizungu venye unataka. Mimi nitalea mtoto wangu venye mimi nimelelewa Kiafrika. It's my way or no way. Yes. Soma, all I'm doing for you, kukusomesha na kupatia viluxury vidogo vidogo pale mimi ninapoweza, si lazima, ni pale mimi ninapoweza. Na kupatia viluxury vyako vidogo vidogo hapa na hapa, na kusomesha na kupa chakula, we good to go. Soma, fanya kazi, kuwa na kwako, my friend. Tembea tuputupu. Tembea mguu juu, mikono chini. That is your problem. But not under me. Under me, under my house, my rules. I am a dictator. Ukipata kwako, ukishasoma, ukishakuwa na kazi yako, don't even fucking invite me to your house. I don't need that shit. Go be you. Whatever the fuck you want to be at that age, be it. Sitakuuliza, hiyo ni shida yako na Mungu wako time hiyo. But under me, it's my rules. Jamanini, tulee watoto wetu Kiafrika venye sisi tulilelewa. Tuacheni huu ujinga wa kizungu. Wazungu wale ni wanyama wazungu. Tusisahau, si hata mambo ya religion, tusisahau sisi ni Waafrika. We have our cultures, we have our traditions, we have, yani tuko na morals zetu kama Waafrika. Unajua tusiwaingie sana wazungu. Wazungu ni wa maumbo. Mjaona wazungu wana baba na wa watoto wake. Wazungu ni maumbo, wanajaribu kutuonyesha hivyo na sisi tuanze hivyo. Unajua, tufuateni tu mila zetu zenye tulikuliwa nazo. Mtoto akikosea unapiga viboko, mtoto akifanya hivi unamweka sawa. Tuendelee tu na mila zetu. Anyway, I think I've talked enough. Wale wa kuangalia status na kufikiria maisha yangu ndo yako hivyo. Maisha yangu hayako hivyo. I show you what I want you to see. That's it. I'm not obligated to tell you about my life just because I put my life out there. Mimi nitawaonyesha zile mimi nataka kuonyesha na zile ambazo sitaki kuwaonyesha sitawaonyesha. And by the way, status bado nitaendelea kuview. I will keep viewing those status mpaka ile siku nitasema basi kuna something new. Hata mkiangalia Instagram stories zenu, for the people I follow, I always watch hizo my Insta stories. Why? To entertain myself. Nifanye nini sasa? Kama mtu unajisikia hutaki tuone hizo mastori zako, ama hii story sitaki Sabrina aone, block me. Si lazima, block.
Anyway guys, I love you so much. Thank you for listening and I hope mumepata jambo moja mbili. Please guys, comment kama kuna swali lolote, comment kama kuna anything ya kusema, comment. You know I always talk to you kwa comments. Nataka ambao wako na issues zenye naweza ongelea, muniambie kama kuna kitu mimi naweza ongelea, tell me about it. Alafu guys, subscribe, share, notification wekeni on kwa wale wanaoshare na wapenda sana. Thank you so much. I love you guys.